Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Michezo na burudani, in talent we trust.
Do it for the money.
Habari mwanamichezo, habari mwana Football Planet. Mimi nikukumbushe tu kusubscribe kwako wewe ambaye bado haujasubscribe channel hii mpaka sasa hivi, pamoja na kuwasha alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu za kimichezo na kuhusiana na yale yote ambayo yanajiri huko viwanjani. Kiujumla ni kwamba kunazo taarifa kemkem kuhusiana na mengi sana ambayo yamejiri huko viwanjani, lakini kubwa zaidi ni kuhusu klabu ya Simba Sports Club ambao wanatufanya tuweko mezani siku hii ya leo ndani ya studio za Football Planet. Na miongoni mwa taarifa ambazo tuko nazo hapa ni kuhusiana na changamoto ama ugumu ambao Simba Sports Club wanaopitia kwa sasa ni kuwa kusuasua kwa Simba Sports Club na kuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mabovu kunasababishwa na nini hasa? Dondosha maoni yako hapo chini ya video hii nasi tutapita nayo, lakini usisahau kutuambia kwamba unatufuatilia ukiwa maeneo gani. Wadau wengi wa soka wanazungumza kwamba kusuasua kwa klabu ya Simba Sports Club kumetokana na kuachana na aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba Sports Club Barbara Gonzalez, ambaye tangu ameondoka Simba Sports Club imekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo mabovu, hali inayofanya kuwanyima matokeo wanapokuwa uwanjani na hatimaye kukosa kabisa tumaini la kuondoka na ubingwa msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2023-24. Na mimi nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe pamoja na kuwasha alama kengele ili usipitwe na update zetu za kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanajiri huko viwanjani. Na Simba Sports Club wanahitaji kufanya nini kwa sasa hivi ili kuhakikisha kwamba angalau basi wanamaliza ligi hata kwa nafasi ya pili, huku kumpiku Azam FC ambaye ameshikilia nafasi ya pili akitanguliwa na Young Africans ambao ni vinara wanaongoza ligi ya NBC Premier League kwa sasa. Na hii ni Football Planet, jina langu naitwa Disky, nikualike tu wakati mwingine na tukutane tena panapo majaliwa. Uwe na wakati mwema, bye bye.